Baada ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club hapo siku ya jana kuondoka nchini Tanzania na kuelekea nchini Misri kwa ajili ya maandalizi ya msimu unaofuata wa Ligi Kuu Tanzania Bara 2022 2023, bila kusahau wapo kwenye maandalizi ya klabu bingwa barani Afrika, huku wakiwa wamekamilisha sajili 5 mpaka hivi sasa na waliosajiliwa wote wameelekea nchini Misri. Lakini taarifa zilizopo ni kwamba wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wamekiri ya kwamba usajili kwenye klabu yao bado haujamalizika na kuna wachezaji ambao wataweza kujiunga nao wakiwa kambini Misri. Hii imekuja baada ya moja ya wachezaji ambao walikuwa wanawindwa na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kuweza kuonekana hii siku ya leo airport, huku akielekea nchini Misri kwa ajili ya kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Kupitia msemaji wa wekundu hao Ahmed Ally ameweza kusema ya kwamba usajili wa Simba bado haujakamilika, kuna wachezaji wengine ambao bado wapo kwenye mazungumzo nao, lakini mchezaji huyu ameonekana akiwa anaelekea nchini Misri kwa ajili ya kujiunga na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kwenye maandalizi ya msimu unaofuata wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Ni mchezaji kutokea nchini Uganda ambaye alikuwa anakipiga kwenye klabu ya Vipers United ambayo ndiyo mabingwa wa Ligi Kuu nchini Uganda. Huyu sio mwingine ni yule mshambuliaji ambaye alikuwa akiwindwa na wekundu wa Msimbazi Simba, Cesar Manzoki. Ameonekana akiwa akielekea nchini Misri kwa ajili ya kuwafata wekundu hao wa Msimbazi Simba Sports Club, ambao wao kikosi kizima waliweza kuondoka siku ya jana na kuelekea nchini Misri kwa ajili ya maandalizi hayo. Simba wanasema ya kwamba usajili walioufanya hivi sasa ni usajili bora kabisa, lakini bado kuna wachezaji ambao wanahitajika na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ili kuweza kuimarisha zaidi kikosi hicho cha Simba. Simba wanasema ya kwamba malengo yao ni kuweza kuchukua ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu pamoja na kuchukua kufika kwenye hatua za nusu fainali za klabu bingwa barani Afrika msimu unaofuata, na wamefanya sajili kubwa kweli kweli, wamefanya sajili nyingi ili kuhakikisha malengo yao yanatimia. Nini maoni yako kutokana na hili ambalo umelisikia kutokea kwa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club? Basi acha comment yako hapo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli hii, hakikisha una subscribe ili usipitwe na taarifa zetu kila siku masaa 24.